Uwe kijijini zitakufuata, ukae mjini zitakufuata. Hata kama baba yako na mama yako walilaaniwa, hizi baraka za Mungu zitakufuata. Raba sheke ya mambo.
Oh, raba sheke de la.
Hivi unajua kuamuru? Niliwaambia Ijumaa na Jumatano, wengine tungekuwa wa vile vile, baraka zingekuwa haziji kwetu. Lakini baada ya kumjua Kristo na kumwamini, akatupa maagizo tukayashika. Anasema nitaziamuru baraka. Maana yake tusingebarikiwa, tusingekuwa nazo. Kwa kuwa tumeshika maagizo yake, anaziamuru ila hazikutaka. Hivi mpaka kitu unakiamuru kilitaka hiki, mpaka unakiamrisha kiende kilitaka hiki. Oh, rama shakari ya bombo. Mpaka Mungu anasema nitaamuru. Kumbe kuna watu tungekuwa wa kuteseka tu, lakini kile kitendo cha kumkimbilia Yesu na kumwamini na kupokea maagizo yake, naye anatoa ahadi, kwa kuwa mmeisikiza sauti yangu kwa bidii na kutunza kuyafanya niliyoagiza, anasema nitaiamuru baraka ije juu yenu. Na iamuru ije, baraka itake isitake, na iamuru ije, ipende isipende.
Niendelee nisiendelee? Hivi Mungu akiamuru baraka ije, itakuwa baraka, itakuwa sio baraka? Akiamuru baraka ije na ikanikuta, itakuwa ni baraka, itakuwa sio baraka? Pigie Bwana Yesu makofi. Sijasikia.
Kizazi hiki kina shida ya kutokushika maagizo yao. Kinampenda Mungu kwa maneno, sio kwa vitendo. Ukifuatilia historia ya Abraham baba yetu, alimpenda Mungu kwa vitendo. Ukifuatilia historia ya Isaka, alimwabudu Mungu kwa vitendo na alimpenda kwa vitendo. Ukimfuatilia sana Yakobo, alimpenda Mungu kwa vitendo. Ndio maana Mungu akaitwa mimi ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Waliniabudu kwa vitendo. Alilazimika aitwe Mungu wa Abrahamu, alilazimika aitwe Mungu wa Isaka, alilazimika aitwe Mungu wa Yakobo, kwa sababu hawa walimpenda Mungu kwa vitendo. Akasema mimi ni Mungu wao, mimi ni Mungu wao, mimi ni Mungu wao, mimi ni Mungu wao, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hakuitwa tu Mungu wa Ibrahim, hapana, aliitwa pia Mungu wa Isaka. Hakuitwa Mungu wa Isaka tu, hapana, aliitwa Mungu wa Yakobo. Hakuitwa Mungu wa Yakobo, hapana, aliitwa pia Mungu wa Elia. Hakuitwa tu Mungu wa Elia, hapana, aliitwa Mungu wa Daniel. Hakuitwa Mungu wa Daniel tu, hapana, aliitwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Sema Jesus. Haleluya. Mpende Mungu kwa upendo wa matendo. Tuko pamoja? Upendo wa matendo. Mungu mpaka anamwambia Abrahamu, ondoka kwa jamaa zako hapa. Hebu toka kwa jamaa zako, uende mbali ninakotaka mimi. Hakusema urithi, sio na nini, sio haya mashamba ya baba, sio na nini. Mungu asema nataka utoke hapa uende mbali kule, kuna kitu nasema na wewe. Akamchukua mke wake akaanza safari, asijue anaenda wapi. Kutii, kutii. Mungu hawezi kupeleka pabaya hata siku moja. Shetani ndio anaweza kukupeleka pabaya, mganga kienyeji ndio anaweza kukupeleka pabaya. Mungu hawezi kukupeleka pabaya hata siku moja. Hata njia yako iwe na miiba na michongoma, lakini huko unakokwenda lazima kuwe kuzuri. Ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. Hawezi kukupeleka pabaya. Muda Kuniharibia maisha yako. Mungu hawezi kukuharibia maisha yako. Watu wanaweza kukuharibia maisha yako, lakini Mungu hawezi kukuharibia maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaomfahamu Mungu wanamtii, wanamtii mpaka dakika ya mwisho. Wanaomwelewa, ambao hawabipu kumwabudu. Sasa tutajua wewe umekuja kubipu au umekuja kusali kweli. Ni wewe tu, ukija kubipu utajuaga mwenyewe. Sisi tumeamua kusali. Mungu ni baba yetu, ni uzima wetu, amani yetu, fahari yetu, nguvu zetu, uzima wetu. Mungu ni chakula chetu na mavazi yetu. Nilikuwa na chakula kingi wiki hii na nikasema nyie ni wachache, hiki chakula kingi mno. Na kuna kitu hatari ukipika chakula kingi kwa watu wachache watakikanyaga. Unakuwa na chakula kingi cha maelfu ya watu, hawa wengine wakila hawajui kukitunza, wanatupa tupa, hawajui kesho kuna njaa, wanatupa tupa. Lakini mwenye maono ya mbali, chakula kikiwepo kingi anapokea, anatanua na ghala pa kuweka, anapokea na kitunza. Naongelea chakula cha kiroho. Neno la Mungu ni chakula. Ukiona ni kingi kinakuzidia, mwambie Mungu, tanua tumbo langu la kiroho, nikihifadhi sawasawa. Maana yako mafundisho yanakuja potofu. Kikiisha hicho, sisi Yesu tutamwinua. Yesu ndio kila kitu. Unaposema Yesu hayupo, umesema Mungu hayupo. Wewe shetani. Si bora useme shetani hayupo kuliko kusema Yesu amepitwa na wakati. Na mshike Yesu sawa sawa, na yeye anapenda mshike. Ndio maana muda fulani akaongea akiwa mbinguni, akasema, tazama nasimama mlangoni kwenye moyo wa mwanadamu nagonga, nasimama mlangoni nabisha. Sio mlango wa kitasa cha ofisini kwako, sio mlango wa kitasa kwenye saluni yako, sio mlango wa kitasa sijui wapi unakofanyia kazi, sio mlango wa kitasa wa benki. Yesu anasema nasimama mlangoni nagonga. Yesu anagonga, anasema binadamu anifungulie, mimi nataka niingie hapo, nile na binadamu, nitembee na binadamu, niishi na binadamu. Ndio maana anaitwa Emanueli, yani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wanadamu. Alafu leo mkatae Yesu, wewe si umepokea ushetani? Mkatae Emanueli, Mungu pamoja nasi. Umebeba vitu gani ambavyo vinakufanya umkatae Yesu? Mtu yeyote anayemkataa Yesu amembeba shetani. Utahubiri injili gani kama Yesu umemkataa? Injili ndio habari njema. Injili ililetwa na Yesu. Sasa utahubiri nini ukimkataa Bwana Yesu? Utawaambia watu nini? Aliyeleta injili Bwana Yesu. Ilianza pale Bikira Maria anapochukua mimba, Gabriel anashuka anasema nimeleta habari njema. Yesu ndio habari njema. Yesu ndio habari njema. Yesu ni habari njema. Anaambiwa Bikira Maria, nimeleta habari njema. Maanake huyu anayeingia tumboni mwako ndio habari njema. Huyu ndio mwema, atawafaa watu wengi, makabila mengi, hajuagi kubagua, anapenda watu wote, anawajali watu wote, atawafia watu wote. Yesu Kristo Kristo.
Nikishindwa kumhubiri Yesu usiniache tu kuhubiri. Kaendelea mambo mengine. Nikishindwa kuhubiri habari za Yesu nikae nyumbani, nifanye shughuli zingine. Hakuna injili iliyo na ladha bila kumtaja Yesu. Ukisema Yesu, shetani anatupwa kule. Ukisema Yesu, wachawi wanajikuta wako kule, wanarushwa juu, wanarushwa kichura chura. Ukisema Yesu, wachawi wanakaa mbali. Hasa yule dada ni mchanga, ni mgeni, akasema ngoja nijaribu. Pamoja na kujaribu, Yesu anasema najibu. Akasema lakini wazazi hawa hata nikiomba tofauti wakinicheka, si mimi mtoto wao, acha niombe. Akaomba, akaomba, hata ingekuwa miezi 14 atazaa tu. Anapowaombea wanasema walokole wameisha. Kwamba wewe huo mlokole wa kutuombea, ina maana walokole wameisha. Nabii hakosi heshima isipokuwa kule anakoishi. Lakini akasema nawaombea hivyo hivyo, maana nawaonea huruma, sijakafa na mimba. Piga maombi pale, piga maombi ya uchanga. Sasa ya uchanga yanakubalika sana, kwa sababu hayana maluelue. Anaomba hapa, Yesu akashuka kule, mtu kafiatua mtoto bila shida. Baadaye wanampigia amejifungua. Wangekataa maombi, mngeenda kulia msiba, ngekufa mtoto au mama. Alafu mnaongea vizuri, Mungu wa mahali hapa hivyo mnamtukuza, ni Mungu wetu sisi wote. Ndugu zangu, msio mnakosa ibada, lakini wengi walifaida na niliwaombea sana baraka. Kama huko unasubiria ataniombea Jumapili, Roho Mtakatifu asiposema omba. Ha? Baraka za Mungu. Mungu anasema ataziamuru. Kuamuru si Kiswahili tunakifahamu. Anazilazimisha. Wewe nenda kule. Umezoea kwenda tu kule, nenda na huko. Umezoea tu unaenda kule, nenda na kule. Wewe nenda na kule. Mafanikio nenda na kule. Baraka nenda na kule. Nenda na kule. Ataziamuru zikufate, zitakujilia na kukupata. Baraka za Mungu zikiamuliwa, hakuna atakayezuia, kwa uchawi wala kwa uganga. Majini yaliyofungwa ya Tunduma hayawezi kuzuia baraka zako. Jesus. Na kuanzia leo usiogope majini ya Tunduma wala wafuga majini. Acha kuogopa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unanisikia vizuri? Mimi sikupeleki kwenye moto. Nafahamu vile Yesu atakusindikiza. Usiogope wafuga majini walioko Tunduma, wala majini yao usiyaogope. Wengine wanayaonesha peupe. Unaweza ukawa unafanya biashara sehemu fulani, chini ya meza ukakuta bonge la ilizi, puuza dharau. Hata kama inapumua, puuza dharau. Hata kama ilizi inatembea, puuza dharau. Jesus. Hebu shika vile vitabu chap chap, lakini nataka tuanze na hapa. Yakobo akamwambia malaika, sikuachii mpaka umeniachia baraka, sikuachi mpaka umenipa baraka. Oh, rama sheke. Mwanzo 22 anza mstari huo wa 24, kimbia nao mpaka hapo 32 chap chap.
Na wengine vitabu vile tulikuwa tunasoma andaeni mapema. Tutakaposema soma ni kusoma. 32 Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24. Kimbia.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi alimgusa.
Rudi.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Mtu mmoja akashindana naye nini? Mtu mmoja akashindana naye nini? Huyu mtu anashindana mieleka, yani mieleka. Wewe unajua mieleka wewe? Hey.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Naye akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Naye akasema, sikuachi usiponibariki.
Yakobo anamwambiaje huyu mtu? Yakobo anamwambiaje huyu mtu? Piga huo garagaza, sikuachi usiponibariki. Kama ni noma na iwe noma, usiponibariki sikuachi. Usiponibariki na kufa na wewe, sikuachi. Oh, rama sheke. Aha.
Akamuuliza, jina lako nani? Naye akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nao umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Yakobo akasema nimeonana na Mungu, alafu nimefanyaje? Nimeokoka, nafsi yangu imeokoka. Fuata vizuri. Yakobo anasema nimeonana na Mungu na nafsi yangu. Alikuwa ni Mungu ndani ya malaika. Ndio maana Biblia inasema umeshindana na Mungu. Malaika alikuja kwa niaba ya Mungu, alitumwa na Mungu, anapigwa mweleka, Mungu yuko ndani. Yakobo Mungu yuko ndani na malaika Mungu yuko ndani. Mieleka ikaanza. Aha.
Jua likamzukia akivuka Penueli.
Mbona hiyo maiki sisikii? Kama maiki wametupakazia, achana nayo. Twende.
Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno.
Nikwambie, malaika alitumwa kwa Yakobo na Mungu amemsindikiza yule malaika. Hebu tusome tumalize vitabu ili mimi sirudi huko. Twende kitabu kingine hapo.
Mwanzo 22:11.
22:11.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Malaika wa Mungu akamwita Ibrahimu mara ngapi? Akamwita Ibrahimu mara ngapi tena?
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Mungu anaapa juu ya baraka zake, anasema nakuapia. Anasema nimeiapia nafsi yangu. Mungu anaapa kwa nafsi yake. Asa ninaapa kwa nafsi yangu, naiapia nafsi yangu kwa kitu ulichonifanyia Ibrahim, hukuninyima mtoto wako wa pekee. Sasa mimi Mungu ninaapa, naiapia nafsi yangu, kama nikukubariki mimi nitakubariki. Haijalishi ulikuwa maskini, haijalishi ulikuwa mtu wa namna gani, mimi nimeapa, mimi Mungu nitakubariki na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Twende tukimbie mahali pengine, tulisoma sisi huko. Twende. Nini nimewapa vitabu? Hao wanataka kuniangusha ambao walikuwepo siku hiyo. Pole. Maona mambo yenu hayo.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Haran. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu.
Hiyo ni Mwanzo 28 anasoma. Unaposoma unawaambia kabisa mlango. Hawakuwepo hao. Twende.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi,
Mungu anaahidi nchi hii nitakupa wewe na nini? Nchi hii nitakupa wewe na nini? Mungu asipotupa tumekwisha. Yaani pamoja tunatafuta maisha, tunafanya nini? Kama Mungu hajaruhusu tumiliki, tutakesha. Hata tukipata hatutaviishi hivyo vitu. Tutakufa hatujala. Tutakufa hatujalala huko ndani. Twende.
na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Sitakuacha mpaka nikufanyie hayo niliyo. Sasa angalia anayokuambia, alafu kayaishi mpaka yatokee kwenye maisha yako. Angalia yale Mungu ambayo anakuambia katika madhabahu hii, ukayaishi, alafu subiria yatokee. Twende.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Kweli Bwana yuko mahali hapa, ila mimi Yakobo sikujua. Ha. Kweli Mungu yuko mahali hapa, ila mimi Yakobo sikujua.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Ay. Tusome kule.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Aha.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Aha. Yakobo akasemaje? Naye.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Aha. Aha.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
Bila shaka hapa sio kwa mganga kienyeji. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka hapa ni nyumba ya Jehova. Wote wasema. Aha. Mama.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha katika nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Rudi tena mstari huyo dada.
Nami nikirudi kwa amani nyumbani.
Rudi mstari.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Eh? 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 Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Eh?
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Oh. Wengine tukisoma hapa wanachukiaga hapa. Ni laana, ni mizimu. Ukisoma kote huko mtu anafurahia, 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 anafurahia. Ukifika hapa kila utakalonipa nitakutolea sehemu ya 10, mtu anakugonga kisiki. Anaona kama ni kisiki. Na shetani amebuni mafundisho mpaka wachungaji wanaanza kusema fungu la 10 lilikuwa la agano la kale. Amewaingia mpaka wachungaji, amepanda mpaka vichwani mwao. Wanakataa mambo matukufu ya Mungu, mambo matakatifu ambayo baba zetu waliyafanya na yakawapandisha chati, mbingu zikafunguka. Unakozurura zurura huko uangaliage, utakutana pia na matango mwitu. Nimesema mpaka Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kulikuwa sababu. Ibrahimu alitoa, Isaka naye akatoa kwa Mungu. Isaka ametoa, Yakobo naye akatoa kwa Mungu. Wewe mtoto wa nani? Na tumeambiwa na Biblia Takatifu, uzao wa Abrahamu utamiliki mlango wa adui, na unafanyika mzao wa Abrahamu kwa neno, kwa imani. Na kama wewe ni uzao wa Abrahamu, lazima uende kama baba yako alivyotenda. Leo unajivunia mimi mtoto wa Abrahamu, talindwa kama Abrahamu. Ibrahimu alikuwa anatoa fungu la 10, wewe umegoma.
Ndoa ni shida. Wengine hapo wanasema hapo usikae sana baba. Sasa laana iendelee kuwatafuna? Si tumeamua sisi kusali au tunajaribisha? Sasa kama tumeamua, si tukubali?
Ushike maagizo kama wenzio waliokutangulia walivyoshika maagizo. Hakuna lelemama hapo. Utakaposhika basi Mungu anarudi kukumbuka agano lake, mapatano yake na baba zako wa kiroho alipatana nao vipi? Kuna vitu Mungu aliongea ikiwa watashika maagizo, sio kwa sababu ni watoto wenu. Na ndio maana mimi na wewe tunayo kazi ya kuombea watoto wanaotoka kwenye viuno vyetu. Tuwaombee sana, wasije kusahau kushika maagizo ya Mwenyezi Mungu ili wakatembea kwenye baraka.
Unanielewa vizuri? Kuna vitu ambavyo unapaswa kuwasisitizia watoto wako
na wala usiwaonee aibu. Lakini mbegu unapanda, Roho Mtakatifu atakusaidia kumkumbusha mtoto wako kuliko ukakaa kimya, mbegu haipandwi.
Mtu Yakobo alimiminiwa maombi ya baraka na Isaka na nini, lakini anaenda kufanya kibarua kwa Labani. Ni mtoto wa Mungu anafanya kibarua kwa Labani. Na kuna watu wengine wanataka kututilia huruma. Sasa kama Mungu hivyo, mbona anafanya kibarua? Uko wakati utamiliki, uko wakati utajiajiri. Kama hujafika muda wa kujiajiri, endelea na kibarua madamu unalea watoto. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Mungu atakuonyesha mlango tokea hapo. Yakobo ametumika kwa Labani kwa muda mrefu. Labani alikuwa na ng'ombe na kila kitu. Sasa umependa mabinti zangu, nitumikie. Hakuna vya bure. Sio alijikunyata kama nalia tu, wewe ni Mungu mimi hivi. Hakuna, alikufanya kazi. Unalia tu, unalia tu. Akasema sawa, nachunga. Akasema chunga miaka 7. Nakupa hiyo Raheli. Kachunga miaka 7 ikaisha. Sema sasa nipe Raheli. Akamdanganya usiku akampa Lea. Apige. Toka asubuhi, mbona sio mke niliyochagua? Akasema sasa hakuna sheria ya kuacha mke. Hakuna utaratibu. Sasa kwa nini nipa huyo? Akasema sasa ulitaka Lea asiolewe alafu Raheli aolewe akasome yake baraka. Alafu mimi niachie majanga hapa nyumbani. Sasa Yakobo anasema nitumikie tena miaka mingine 7. Hakuna vya bure.
Mtoto wa Mungu anahangaika, ametamkiwa baraka, lakini anajibidisha, lakini anapambana.
Chunga chunga tena miaka 7 Raheli huyo. Nipe na mshahara wangu mwingine. Miaka 6 ametumika kwa ajili ya mshahara, akaanza kusuasua na mkwepa. Yaani miaka 14 kuoa akalipa, miaka 6 kwa ajili ya mshahara. Amekaa pale akaona Yakobo Labani anaendelea kutajirika kupitia yeye. Lazima ujitambue, mimi ni nani? Wewe kwa unatembea na baraka unatajirisha wengine, alafu wewe ufanikiwe.
Baadaye akaangalia, mimi sio wa kukaa hivi, mimi nimebarikiwa.
Mungu akamwonyesha mlango kutokea. Akasema hapa nikitoka kistaarabu hapa, huyu jamaa hawezi kuniruhusu. Ongea pale na wake zake na watoto mbio.
Wake walishakufa siku nyingi. Mama yake alishakufa siku nyingi Rebeka, na baba yake alishakufa siku nyingi Isaka. Anapambana huko duniani. Pambana ukiwa na Mungu, usitembee peke yako, watakuwa kwa kuwa hata mali hawataki ushike. Nasema katika jina la Yesu, tembea na Mungu alafu tafuta maisha. Utamfanya nini Yakobo? Anatafuta maisha, utamlogaje huyu? Ametamkiwa baraka, ni mtu aliyebarikiwa. Siku moja akalala. Alipolala akaona utisho, kaona malaika wanashuka wanapanda, akaangalia na mahali pale panatisha kweli kweli, lakini ni mahali pa salama ya maisha yake, panatisha. Yeye mwenyewe ameanguka kwenye usingizi, anasema mahali hapa panatisha kama nini, ila pananifaa. Panatisha kama nini, lakini kwa ajili ya usalama wangu hapa mahali hapazoeleki, wachawi hawawezi kupafikia, panatisha kama nini, waganga wa kienyeji hawawezi kupachezea, panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Anasema sikujua kama Mungu yuko hapa, sasa ninajua. Haleluya! Mungu alijifunua kwake. Yakobo akaanza maombi, akasema, Mungu sikie, kama utakwenda pamoja nami nakokwenda, utafanikisha safari yangu, chakula unipe na mavazi unipe, maisha yangu yakawe mazuri, wewe utakuwa Mungu wangu. Ulikuwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka, sasa na mimi wewe utakuwa Mungu wangu ukinifanikisha. Alafu akaweka nadhiri. Hakuna mtu alimwambia weka, wewe unasubiri pa kuambiwa, pa kuambiwa toa, unachelewa. Anasema katika vitu vyote ambavyo nitapata, vyote, katika vitu vyote, iwe hela, iwe njegere, iwe nini, katika vitu vyote utakavyonipa nitakutolea sehemu ya kumi. Wanaongea huko, kwa nini sehemu ya kumi? Eti kizazi cha leo kinajifanya kiko kiroho kuliko hao. Hatukumjua Mungu sisi, walitangulia hawa kumjua Mungu. Tuache masiara, hata tunene kwa lugha, lazima tuwaenzi hawa. Unawaenzi vipi? Fanya vile walivyofanya. Walinyenyekea kwa Mungu, walikuwa na hofu ya Mungu, hawakumzoelea Mungu. Walipopata vitu wakasema hiki sio changu, ni cha Mungu, ila ametafuta yeye. Kizazi cha leo anasema hivi, nimetafuta mwenyewe, nimehangaika na nilitaka na kufa. Kwani mchungaji anavijua hivi? Kote kule nilikuwa nahangaika nahangaika nahangaika, alafu asemage fungu la kumi. Hivi Yakobo alikuwa hangaiki? Hivi Yakobo alikuwa hangaiki atafuti? Alipovipata akasema hiki sio changu, yangu hivi, hiki ni cha Mungu. Mimi Yakobo nimesema, na hivi haviwezi kunisumbua. Wewe kwa Mungu, wewe kwangu, wewe kwa Mungu, wewe kwangu. Hakuna kunisumbua hapa. Wewe vinakusumbua, vinakuendesha. Vitu vina mamlaka juu yako, vinakupelekesha. Wakati wewe ni mfano wa Mungu, unatakiwa uviendeshe vitu vyako. Ni pesa zako uziendeshe, sio zikuendeshe. Ni mali ulizonazo uziendeshe, sio zikuendeshe. Uchumi ulionao uendeshe wewe, sio uchumi ukuendeshe. Unaendeshwa na uchumi mpaka unakosa muda wa kusali.